Samia Suluhu Hassan alizaliwa tarehe 27 Januari 1960 visiwani Zanzibar. Jina lake ni maarufu sana katika nyanja za siasa nchini Tanzania, Afrika ya Mashariki na dunia kwa ujumla. Yeye ndiye rais wa sasa wa Tanzania ambaye ameandika upya historia ya taifa hilo la Afrika ya Mashariki kwa kuwa mwanamke wa kwanza kushika wadhifa huo. Alishika nafasi hiyo kuanzia tarehe 19 Machi 2021 baada ya kifo cha aliyekuwa rais wa Tanzania marehemu John Pombe Magufuli. Watu wengi wanapenda kusikia historia na habari za kiongozi huyu mashuhuri. Ukiingia katika mitandao, kwa mfano mtandao wa Google kutafuta taarifa, utakuta watu wengi wanataka kujua taarifa zake ikiwemo familia yake, ndoa, watoto wake na mengineyo. Na leo nimekukusanyia yote unayotaka kuyajua kuhusu mama huyu ambaye daima atabaki kwenye historia ya Tanzania kwa kushika nafasi ya kuliongoza taifa hilo. Tega sikio ni kufahamishe zaidi. Kama nilivyosema hapo awali, alizaliwa tarehe 27 Januari huko Makunduchi katika kisiwa cha Unguja, moja kati ya visiwa vikubwa vinavyounda nchi ya Zanzibar. Alipata elimu ya msingi kati ya mwaka 1966 na mwaka 1972 katika shule tofauti tofauti kwenye visiwa hivyo vya Unguja na Pemba. Alianza safari yake ya elimu ya msingi katika shule ya Chwaka iliyopo kisiwani Unguja na baadaye alihamia shule ya msingi Ziwani iliyopo kisiwani Pemba kabla ya kurejea tena Unguja na kumaliza elimu yake ya msingi katika shule ya Mahonda. Elimu yake ya sekondari aliipata kati ya mwaka 1973 hadi 1976, ambapo kama ilivyokuwa kwenye elimu yake ya msingi, Mama Samia alisoma katika shule mbili tofauti. Alisoma kidato cha kwanza mpaka cha nne katika shule ya sekondari ya Ng'ambo iliyopo kisiwani Unguja kati ya mwaka 1973 hadi 75 na baadaye kuhamia katika sekondari ya Lumumba iliyopo kisiwani Unguja mwaka 1976 na hapo ndipo alipomalizia masomo yake ya kidato cha nne. Baada ya kumaliza elimu ya sekondari, Mama Samia hakujiunga moja kwa moja na masomo ya chuo kikuu, kwani mwaka 1977 aliajiriwa kama karani katika serikali ya Zanzibar, ambapo alipanda ngazi mpaka kufikia kuwa afisa mipango serikalini kati ya mwaka 1987 na 1988. Wakati akiwa mtumishi wa serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Samia Suluhu Hassan alikuwa akijiendeleza kimasomo kwa kusoma kozi fupifupi mbalimbali. Mojawapo ni kozi ya takwimu ambayo aliisoma katika ngazi ya cheti. Baadaye alijiunga na taasisi ya maendeleo ya uongozi Mzumbe, Morogoro, ambapo alihitimu stashahada ya juu ya utawala na huo ulikuwa ni mwaka 1986. Kati ya mwaka 1992 mpaka 1994, Mama Samia alisoma stashahada ya uzamili ya uchumi katika chuo kikuu cha Manchester kilichopo Uingereza. Kiu ya Mama Samia kujiendeleza kielimu haijawahi kufikia ukomo, kwani mwaka 2015 alihitimu shahada ya uzamili katika maendeleo ya uchumi na jamii kwenye programu ya ushirikiano kati ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania na Chuo Kikuu cha Southern New Hampshire cha Uingereza. Bi Samia Suluhu aliolewa mwaka 1978 ikiwa ni miaka miwili baada ya kuhitimu elimu yake ya sekondari visiwani Zanzibar. Mume aliyemuoa ni Bwana Hafidh Ameir ambaye wakati huo alikuwa afisa wa kilimo akiitumikia serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Wawili hao walijaliwa kupata watoto wanne, ambapo mmoja kati ya hao ameamua kufuata nyayo za mama yake na kuingia katika ulingo wa siasa. Huyu si mwingine bali ni binti yake Wanu Hafidh Ameir ambaye ni mwakilishi kupitia viti maalum kwenye Baraza la Wawakilishi Zanzibar. Binti huyu alizaliwa mwaka 1982.
Mbali na kuwa mtumishi wa serikali, Mama Samia tangu amalize elimu yake ya kidato cha 4 akiwa na umri wa miaka 16, ameweza kufanya kazi katika mashirika mbalimbali ya kimataifa katika nyakati tofauti tofauti. Kati ya mwaka 1992 na mwaka 1994 alifanya kazi na shirika la Umoja wa Mataifa la Mpango wa Chakula Duniani katika nafasi ya afisa mradi. Alifanya kazi pia katika taasisi zisizo za kiserikali, yaani NGOs, kwa miaka takriban 10, akijikita zaidi katika harakati za kuimarisha usawa wa kijinsia. Aliwahi kuwa kiongozi wa umoja wa mashirika hayo hapa nchini. Mama huyu alijiunga rasmi na siasa mwaka 2000 baada ya kupata nafasi ya viti maalum katika Baraza la Wawakilishi Zanzibar. Kuingia kwake kwenye uwanja huo kulifanya nyota yake katika wigo wa siasa kuanza kung'ara, ambapo baada ya hapo aliteuliwa kuwa waziri wa afya, jinsia na watoto, uteuzi uliofanywa na rais wa kipindi hicho Aman Karume. Na huu ukawa mwanzo wa kujikita zaidi kwenye majukwaa ya siasa na uongozi. Mwaka 2005 alichaguliwa tena kuwa mwakilishi kwa kupitia viti maalum na hivyo kupata nafasi ya uwaziri kwa mara nyingine, akishika Wizara ya Utalii, Biashara na Uwekezaji katika Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Mwaka 2010 aliwania kiti cha ubunge katika jimbo la Makunduchi Zanzibar na kupata kiti hicho. Muda mfupi baada ya uchaguzi wa mwaka 2010, Samia Suluhu Hassan alichaguliwa kuwa waziri wa masuala ya muungano katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya rais wa wakati huo Jakaya Mrisho Kikwete. Ofisi ya Mama Samia ilikuwa chini ya makamu wa rais wa Tanzania kwa wakati huo, Dr. Mohamed Ghalib Bilal, ambaye pia anatokea Zanzibar. Machi mwaka 2014 alichaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa Bunge la Katiba mjini Dodoma. Baada ya nafasi hiyo, baadaye Mama Samia alichaguliwa kuwa mgombea mwenza wa kiti cha urais kwa tiketi ya CCM, yaani Chama cha Mapinduzi, kwenye uchaguzi wa mwaka 2015 ambapo mgombea wake alikuwa ni John Pombe Magufuli. Hatimaye baada ya uchaguzi, Samia Suluhu Hassan alikuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuifanya historia ya taifa hilo kubadilika. Hakuna mwanamke aliyewahi kufika hapo kabla yake, na wengi hawakutarajia kuwa mwanamke wa kwanza kuwa makamu wa rais atakuwa Mzanzibari. Naam, na mama huyu alitikisa zaidi nyavu za siasa pale aliposhika urais wa Tanzania na kutinga Ikulu Magogoni na pia Dodoma.
Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Nani aliwahi fikiria kuwa Tanzania siku moja itaongozwa na rais mwanamke, tena Mzanzibari, tena mwanamama hijabi? Lakini mambo yaligeuka na mwanamama huyu sasa yuko Ikulu Dodoma, na wakati mwingine anafanya shughuli zake za kiserikali kitaifa katika Ikulu ya Magogoni jijini Dar es Salaam. Hakika mambo hugeuka, Mwenyezi Mungu humtoa anayemtaka na kumweka anayemtaka, na hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa Mama Samia. Aliapishwa kushika urais baada ya kifo cha John Magufuli aliyekuwa anashikilia nafasi hiyo. Magufuli, kwa mujibu wa taarifa ya serikali, alifariki Machi 17 mwaka 2021 kwa tatizo la mfumo wa umeme wa moyo. Alifia katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam, na huo ukawa mwanzo wa safari ya mama huyu shupavu. Ni mmoja wa wanawake ambao wana nafasi kubwa duniani. Na hii ndiyo historia ya mwanamke aliyepaa kutoka nafasi ya ukarani hadi kuwa rais wa taifa maarufu la Afrika ya Mashariki, yaani Tanzania. Ameshafanya mambo mbalimbali ya kimageuzi na anaendelea kuipigania nchi yake anayoiongoza. Mama Samia katika nafasi yake anakabiliwa na changamoto mbalimbali. Mojawapo ni chama chake ambacho kwa hakika kuna kundi kubwa la Watanzania ambao wanakipinga Kwa sababu wanaona hakuna kinachofanyika miaka 60 baada ya uhuru na mambo bado ndo yale yale. Rushwa na matendo ya matumizi mabaya ya madaraka yametawala ndani ya serikali za chama hicho. Mama Samia pia anakabiliwa na changamoto kama mwanamke, kwa sababu katika jamii nyingi duniani, si Tanzania peke yake, duniani kwa ujumla, bado fikra ya kwamba mwanamke anaweza kukaa kwenye kiti akaongoza taifa ni changamoto. Lakini pia Mama Samia ana kibarua cha kujipambanua yeye kama kiongozi wa aina yake bila kuunganishwa na vitu vingine. Asante sana kwa kujiunga nami katika makala hii na shukrani sana. Kama bado wewe hujajiunga nasi, hujasubscribe, tafadhali subscribe kwenye chaneli yetu. Tuonane tena siku nyingine Mwenyezi Mungu atakapotupa pumzi inshallah. Bye bye, kwa heri.